Cheza kwa nguvu zote, kushambulia muda wote, kwa sababu kama kufungwa shafungwa. Kwa hiyo hata kufungwa hiyo Jumamosi hawaoni kama ni tatizo. Kwa hiyo timu inajitoa muda wote kwamba leo lazima tushinde, inakuwa ni timu hatari sana. Kwa hiyo Simba inabidi wawe makini sana kwa kucheza na hii timu ambayo imeamua kujitoa, na wasiwadharau, kwa sababu huu ni mchezo wa ugenini. Mchezo wa ugenini hakuna mchezo hata wowote rahisi, hata kama ni timu ya kawaida ni mchezo mgumu, kwa sababu timu psychologically inafeel kwamba ni lazima ishinde nyumbani. Kwa hiyo Simba lazima wawe makini, wasidharau, wacheze compact game, wacheze kama walivyocheza Kongo, hatimaye waweze kuwa manage hawa El Merreikh, then watafute nafasi, ikitokea nafasi waweze kufunga.
Ukiondoa kucheza na El Merreikh, Simba kwa namna jinsi ilivyo chini ya Mwalimu Darosa, mimi naiona ni Simba tofauti na ile ambayo alikuwa nayo 7 kwa sababu ya mambo kama manne hivi. La kwanza, wamekuwa na nidhamu ya hali ya juu sana kwenye mbinu na ufundi. Lakini la pili, wanacheza kitimu zaidi. Mentality ya wachezaji kucheza, mimi kama mimi sioni sana, na ndio maana unaona wanakuwa wasumbufu sana. Lakini la tatu, Mwalimu Darosa licha ya kwamba kuna wakati wanacheza kwa mapana ya kiwanja kwa maana ya square football, lakini wanapenda kucheza direct football, na mara kadhaa nimeshuhudia akiwa mkali sana pale inapotokea kosa la kiuzembe ambalo hatarajii wachezaji walifanya. Lakini la nne, unaweza ukaona behavior ya wachezaji, namna jinsi wanavyocheza kwenye ground skills, aerial skills management wanafanana mno. Kwa hiyo nafikiri ule uwiano uliopo kati ya mchezaji na mchezaji kwa maana ya uwezo wa kucheza mpira umekuwa ni wa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo naweza kusema value ya wachezaji kwenye akili zao, kwenye mpira wao inaonekana kufanana wakiwa wanajaribu kucheza chini ya jina moja la mwavuli wa Simba. Kwa hiyo nafikiri kimbinu timu jinsi inaonekana kuimarika, nadhani wanaweza kafanya jambo kubwa dhidi ya El Merreikh. El Merreikh ambayo wanaiona kama ni timu kwenye kundi lao kama vile imeonekana kuwa dhaifu, maana inafungwa na kila anayecheza nayo. Imefungwa na AS Vita, imefungwa na Al Ahly ambao wote wamefungwa na Simba. Sasa pata picha kama wataenda na mentality ile bila kujiamini sana, bila kulewa sifa, bila kuonekana kwamba wamemaliza kazi, nadhani wanaweza kucheza mpira mkubwa na matokeo yakawa chanya na bora zaidi kuliko jinsi ambavyo labda tunafikiria.
Mwalimu, sasa hivi ukiongelea Simba lazima utamwongelea Luis Jose Miquissone. Amefanya performance nzuri sana kwenye mchezo dhidi ya Waarabu, lakini pia leo tumeona ameweza kuscore goli ambalo ni zuri, na hata mchezo uliopita katika uwanja wa Jamhuri Dodoma aliweza kuwafunga JKT Tanzania. Tunaweza tukasema kwamba Luis Miquissone ana thamani ile ambayo imewekwa hivi karibuni ya bilioni.
Ya, mimi nafikiri kwa sababu thamani inakuja kutokana na kazi mchezaji anayoifanya na vitu mtu anavyovionyesha. Luis Miquissone sambamba na wachezaji wengine, lakini yeye ana kitu cha ziada. Unajua mchezaji ambaye huwezi kujua anataka kufanya nini, mchezaji ambaye kitaalamu wanasema ana reflex nyingi, hizi instinctive reactions, kwamba wakati anapoingia kwenye penalty box huwezi kujua anakwenda kufanya kitu gani. Sasa hili ndio linamfanya Luis Miquissone aonekane kuwa mchezaji bora. Naona kuona hata goli alifunga leo ni goli ambalo katika hali ya kawaida kwenye engo C kule tulitegemea angeweza kupiga Leon pass mpira akimtafuta mtu Kopa Mgaru au akimtafuta mtu mwingine yote ambaye angekuwa amesogea mbele ya goli, kwa maana yuko kwenye pembe A, lakini ame strike goli kutoka kwenye impossible angle na akiwa anakimbia na akiwa ni yeye na beki wa JKT Tanzania. Kwa ni mchezaji ambaye kwenye akili yake ana vitu vingi sana, lakini kubwa linalombeba Miquissone ni mchezaji ambaye anacheza kwa kutaka kushinda muda wote. Licha kwamba anaenjoy mpira, lakini anacheza akitaka kushinda muda wote. Kwa hiyo kuna mahali ambapo unamuona Miquissone kama Miquissone, ingawa anapata msaada mkubwa sana wachezaji wa Simba kwa maana namna jinsi wanavyochezeshana kwenye mpira, kwa maana ya kwamba pasi zinakuwa za uhakika sana na zinakwenda kwenye njia. Kwa hiyo yeye mwishoni kwenye final third anajua uwanja umekwisha, hakuna kazi nyingine hapa, tuna wajibu mmoja tu wa kutafuta bao, linapatikana namna gani? Kwa hiyo kama wanashindwa kucheza kwa maana ya pattern ya mpira, yeye anakwenda kama yeye. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza kaamua matokeo kwa jinsi ambavyo umeona magoli ya hivi karibuni jinsi yanavyofungwa.
Mwalimu wa Simba Ijumaa anacheza na El Merreikh, lakini baada ya hapo watarudiana tena kwenye wiki moja. Inawezekana Simba akapata matokeo katika mechi hizi mbili na kuweza kufuzu katika kundi lake.
Kama unasema pale, kama hatalewa sifa na kama watajua thamani ya kombe wanalolicheza na wako kwenye hatua gani, lakini wakijua kwamba hapa sio mwisho, safari bado inaendelea, nadhani wanaweza kashinda mechi zote mbili, ugenini na nyumbani, kwa sababu El Merreikh tuliiona hapa kwenye haikuja nafikiri Kwenye Mwalimu amefundisha, anajua wana mtaji, wana faida kwamba mwalimu Darosa anajua nje ndani.
Lakini mwalimu amefundisha.
Lakini la pili ni timu ambayo tayari itakuwa inacheza kwa struggle mno, kwa sababu wamefungwa mabao 3 kama sikosei na ile hali, wamekuja kupigwa bao 4 na AS Vita. Sasa ukiangalia mechi mbili wamefungwa goli 7. Alafu wanakuja kucheza na Simba ambaye wamepata taarifa zake kwamba amewafunga wote wale ambao wamemfunga yeye El Merreikh. Sasa unaweza kusema psychologically lazima kutakuwa na kuugua kwa El Merreikh. Na mwalimu ambaye ni mgeni atakuwa anajitahidi sana kutengeneza mechanism ambayo inaweza kumfanya akaisimamisha Simba kwa namna yote. Sasa wasipokuwa makini wakatulia, manake ni kwamba wanaweza kucheza kwa kufluku sana. Mnapocheza kwa kufluku mara nyingi mnakiuka ile misingi, mnakiuka zile kanuni na mipango ambayo ni sahihi kimbinu. Mwisho wa siku mnaweza mkafunga magoli mengi. Na Simba najua kwa kuwa kwamba amefungwa, kwa kujua wale wamefungwa na watu wote wawili aliofunga yeye Simba, hiyo peke yake inaleta motivation, inaleta motisha kwa wachezaji, intrinsic motivation. Yaani kila mchezaji anatamani kufunga El Merreikh kwa sababu kama tumefunga ile, tumefunga Vita, huyu tunamshindwa namna gani? Na mbaya zaidi wanacheza kule ugenini, kitu ambacho matokeo yote yale yatatengeneza daraja na yatatengeneza mpango kwenye benchi la ufundi la Simba, wajue wanachezaji kwenye mechi ya marudiano ambao wanakuja kucheza hapa Dar es Salaam, mahali ambapo nafikiri Simba shajenga utamaduni kwamba mtu akija kwa Mkapa akitoka basi huyo ni mtu wa aina yake au ni mtu tofauti sana.
Na El Merreikh kule
Cheza na El Merreikh.
Vita amekuwa wa pili, Al Ahly watatu.
alikuwa wa pili kule.
Watatu.
Si mchezo.
Mambo yanabadilika.
Yaani kifupi Al Ahly kachukua nafasi ya Simba.
Bingwa anatoka kundi hili safari hii. Utabiri wangu wa mapema.
Ila nakuheshimu sana katika hili.
Bingwa asubuhi si unakumbuka?
Wamenikumbusha jambo. Bwana Magili alisema draw.
Asubuhi draw.
Hakuna tabu.
Momo
Momo
Mimi nimesema atashambulia sana ile goli.
ulisema atashambulia pati goli ulikuwa wazi.
sasa ndo mimi nani ameshinda?
Si kwa wazi.
Kaomba akasema 2-1.
Mimi nikasema mnyama anaua.
Yaani sema 2-1. Mimi nikamalizia kusema kwamba Simba anashinda kwa sababu kwa Mkapa
Ndio.
Yeah.
huwezi ukatoka salama.
Ukisema bila idadi, sema anashinda, which is very good.
Simba anashinda.
Kwa mimi na Ahmed tupo tu kwenye kapu, ingawa wabongo wanatafutaga tu sababu. Ulisema 2-1. Sasa 2-1 ya nani? Al Ahly au?
Ushindi, ushindi, ushindi.
Sema ya Simba.
Afu uzuri ushindi wa makundi bwana, point bwana.
Point kwa.
Sasa bwana Azam TV kama ulivyosikia ndio hivyo. Wewe tu mtaani kwako unaenda kwa wakala ambaye yuko karibu yako kuweza kuchukua kile kisimbuzi ambacho kinatumia.
Matokeo.
Leo nataka nitoe darasa la man of the match.
Sawa.
Anaitwa Genius Justin.
Bwana, kama ulifuatilia mechi utafahamu na utakumbuka kwamba Tadeo Lwanga bwana alitolewa.
Yeah.
Akaingia mkongwe Erasto Nyoni afu akayatuliza yale maji pale katikati. Shughuli ikawa sio kubwa sana, na nadhani mashabiki wa Simba na wapenzi wa soka wanaendelea kumwombea Lwanga aendelee kuwa bora, sababu ni miongoni mwa wachezaji bora na wameisaidia Simba katikati pale.
Ila kitaalam zaidi Lwanga aponi haraka zaidi. Kwa sababu kama umeangalia alipotoka yeye ndipo Al Ahly alipata nafasi kama tatu hivi takriban.
Unasema apone haraka.
Haraka zaidi kwa sababu
Na nafikiri hata alomfanyia madhambi kama alitumwa hivi.
yani ile ni mbinu ile. Ni mbinu.
Ukitazama ni alimlenga kabisa, huu tunamtoa.
Yani uimara wa defense ya Simba ulikuwa wakati yupo Lwanga una usalama 90%. Shaifa mzuri, lakini alipotoka yeye kidogo ndo tukaona zile ndoo za Onyango zile vurumai zile, kwa sababu kuna walikuwa wanapata nafasi za kwenda kuonana kidogo at least na Manula, kama zile chance tatu alipata hizo.
Manula. Kwa sababu tukumbushane hapa, tuliangalia paka dakika ngapi hakuna shot on target.
Hakuna.
Dakika 90.
Dakika 90
Sababu ile imetokea kwenye dakika za nyongeza.
plus yeye huko hakukuwa na shot on target. Turejee hapo sasa. Mabingwa wa Afrika. Mabingwa namba 3 tuseme kwa ubora duniani, Al Ahly. Sio timu ya kubeza.
Yeah.
Leo wamekamatwa wakakamatika na bila shaka walimaliza sub, right?
Yeah.
Wapi walikwama leo?
Nafikiri.
Simba walikuwa bora zaidi ya Al Ahly. Hilo.